Yanga tunaanza na Medeama kwa Mkapa. Baada ya Yanga kushindwa kupata ushindi wowote katika michezo ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, uongozi wa timu hiyo umeweka wazi kuwa wataanza rasmi kutafuta ushindi wao wa kwanza wakiwa nyumbani kwa Mkapa dhidi ya Medeama FC kutoka Ghana. Yanga mpaka sasa kwenye kundi la michuano hiyo wanashika mkia wakiwa na pointi 2, huku mchezo wao ujao wakitarajiwa kukipiga dhidi ya Medeama FC katika mchezo ambao unatarajiwa kufanyika Disemba 20 katika uwanja wa Mkapa. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu: "Tunakwenda kutumia uwanja wetu wa nyumbani. Tunakwenda kuitafuta ile pointi muhimu katika uwanja wetu dhidi ya Medeama FC. Malengo yetu ni kuzikusanya hizi pointi muhimu zilizobaki. Ni kweli hatujafanikiwa kupata ushindi wowote katika mechi zetu za makundi. Hivyo mchezo huu utakuwa mchezo muhimu kwetu kuweza kuusaka ushindi wetu wa kwanza. Naamini tutafanikiwa katika hilo. Sio rahisi kusema kuwa tutashinda kwa kuwa tupo nyumbani, lakini ili tuweze kushinda mechi lazima tushinde mechi ya nyumbani na tuweze kusonga mbele," amesema kiongozi huyo. Dakika 270 pasua kichwa kimataifa. Katika anga la kimataifa, wawakilishi wa Tanzania Simba na Yanga dakika zao 270 pasua kichwa kutokana na kukwama kupata matokeo kwenye mechi ambazo alicheza. Ni Yanga inaonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi baada ya kucheza mechi tatu iliambulia pointi 2. Safu ya ushambuliaji ya Yanga ilifunga mabao mawili huku ile ya ulinzi ikiokota mabao matano katika dakika 270 ambazo anasaka hatua ya kutinga robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba ni mabao mawili safu yake ya ulinzi imeokota kwenye nyavu na ile ya ushambuliaji ni bao moja imefunga ambao lilifungwa kwa mkwaju wa penalti na Saido Ntibazonkiza. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa zote za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo ili uweze kupata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka.